Panda ndege, wamelipiwa ndege na pesa yenye sisi ndio tumechanga. I fucking raised 300 plus thousand. Mngechukua hata 30,000. Mwache mtoto apande ndege au wengine mpande basi. Hiyo si matanga ya baba yenyu. Hiyo ni matanga ya baba huyo mtoto. That child would have been given a priority. I don't even give a fuck about her mom. Fuck her mom. Penye ameiko na pale alizolewa. Huyo mtoto angepewa ndege first priority before even these other motherfuckers wenye walipanda ndege. Hiyo rende yote ilipanda ndege ilifaa ifanye nini? Ipande basi. Period.
50. Unaweza amka tu useme leo napeleka mtoto wako
No, Collins ako na watoi. Collins, you never throw your kids under the bus.
Panda ndege, wamelipiwa ndege na
You choose pesa yenye sisi ndio tumechanga. I fucking raised 300 plus thousand. Mngechukua hata 30,000. Mwache mtoto apande ndege au wengine mpande basi. Hiyo si matanga ya baba yenyu. Hiyo ni matanga ya baba huyo mtoto. That child would have been given a priority. I don't even give a fuck about her mom. Fuck her mom. Penye ameiko na pale alizolewa. Huyo mtoto angepewa ndege first priority before even these other motherfuckers wenye walipanda ndege. Hiyo rende yote ilipanda ndege ilifaa ifanye nini? Ipande basi. Period.
50. Unaweza amka tu useme leo napeleka mtoto wako.
No, Collins ako na watoi. Collins, you never throw your kids under the bus.
Lazima uinform
You choose another woman or rather other people in front of your kids.
Thank you. Thank you.
Hao anasema thank you ni watu wana watoto. Man, guys, mimi nasema kitu moja na I'm sticking and standing on it. I will never let other people get rejoiced before my kids. Nimekufa saizi. Chukueni watoto wangu wapewe first priority. These are kids. They have nothing to do with the beef. That beef has nothing to do with them. The interaction that I did not have with the mom has nothing to do with them. The difference that I have with the mom has nothing to do with them. The difference that I did not have with the mom has nothing to do with them. The disagreement that I did not have with the mom has nothing to do with them. Give my kids the fucking first class so that you all motherfuckers can take a bus and follow me while you want to go to my fucking funeral, bro. I'm fucking dead. I'm gone. Stop that bullshit, yo. We don't care who tarnish anybody's name. But the fact remains, kama nimekufa saizi, mtoto wangu afe first priority on a first fasting class jet that I'm flying, on a first fucking class plane that I'm boarding. Wizi ni achabu uende kunibeba watoto wangu, unabeba ma strangers, wateja ma strangers wanatangulia huko wamepiga ma selfie na kufungua ma live. Kwani live ilikuwa ya baba yao, Gasia hao, wakina Obira Ndela na wakina Benta and the rest of wakina Cindy. Kwani ni hao walikuwa wamekufa? Wewe Obira Ndela nakuuliza, ni babaka alikuwa amekufa? What is your obligation kwenda huko kufungulia watoto wa mtu live? When that child is still in Nairobi anatembea na basi the whole fucking night. You guys are busy enjoying all those shows, making videos left, right and center, acting like it's your fucking father. Fuck you all motherfuckers. You all need to go to motherfucking hell. Fuck you all bitches.
Kubembeleza mtu.
No, tell people the truth, man. Nobody needs to be.
On my word.
I own my heart too. I'll still own my word, man. I'll tell you one thing. In this situation, kids, or rather the kid, or rather the girl, would have been considered before hao wengine wenye wamejaza ndege kama wanadhania ndio. Those people are not even family, man. They're not family. They're fucking strangers, yo. Nobody knows them in that village. That woman, that lady, that small girl will bear his father's child, will bear his father's name, regardless of the situation that it will take. For all that it takes. What the fuck do you want in my fucking phone, yo? You have some good news with me or what?
No. Me, I don't give a shit.
Hello?
I'm saying the truth. And that's it.
Get the fuck out of my phone. Bye.
I do not care about comments. I'm very soft.
It's not about comments, man. Dama, you will not understand this. You don't have kids. If you have kids, you'll protect your kids based on that.
My dad.
Hii story ya watu wana watoto. Wezi.
When I'm telling you, I'm sober, I'm sober.
No, if you don't have kids, you'll never understand the basics of protecting your kids. Kama kuna mwanamke ako kwa hii live na kuna watoto, panda kwa hii live uniambie where you will choose another woman to represent your husband when you have kids that have grown and need to be protected over society that is not giving them attention. Kama kuna mwanamke mmoja kwa hii live, come on this live.
And surrender yourself and tell me whether Mwakio alikuwa anapenda Rachel or not. Mwakio alisimamia mtoto Otuoma. That is a win for Otuoma. It's not a Rachel thing. It's no longer about Rachel. It's about Otuoma's child. Rachel ameshinda ameembrace huyo mtoto huko kwa live, huko kwa hiyo sijui inaitwa Chiromo Mochari. Ikifika time ya kwenda home, ameprint ma t-shirt, amebeba wengine, amechukua mtoto anapanda basi. We don't do that shit to our community, man. Come on. I fuck having kids. I'm looking forward to see my kids prospering in every way. Nakuwa nimekufa, maybe I'll be aged, I'll be gone. I won't have energy to fight for them. But my kids are not going to be thrown under the bus just because sina nguvu ya kuwafightia. That's bullshit. No, any heartless human being who does not have a heart, doesn't have kids, will talk of that kind of shit. Straight up. Na nimemaliza story. Goodbye ni wazo. Kwaherini guys, I gotta go. But 1.6 people nawaambia kitu moja. Wanaume, fungueni macho, mfungue mdomo and stand for nothing but the truth. If you have kids with a woman who is not responsible for your kids, that's why we always have our kids going through shit that cannot be understandable, entertained, because you put them in a wrongful hands.